Kwani ametumia birth? Kwa sababu hata kama humpendi mama yako, humkubali baba yako, ulitaka uzaliwe na Obama, I'm telling you here in front of the camera, you cannot reverse that. Au nyinyi mnaonaje? Kwamba mimi simkubali mama yangu, lakini kwa hiyo sasa tufanyeje? DNA unayo.
Not by any means.
You cannot be unborn by your mama so that you can be born by another mother. Yani hiyo ishaisha yani. It is an irreversible reaction. Ukizaliwa na mama yako umezaliwa. Sasa ngoja niwaambie ujinga wa wanadamu. People believe mama yako akikuzaa huwezi kulose his DNA. Ila Mungu akikuzaa unapoteza roho wake.
Ah, yeah.
God sealed you as his own by his spirit.
My Lord, my Lord.
But your mother sealed you with her own and his father and mother DNA that is own. Hata ukitwangwa huondoi. Lakini they can really go and tamper with God's giving in salvation.
Yeah.
Lakini we are called the son of God, but God can lose his children. And they lose their identity, they become the children of the devil after becoming the children of God. Lakini wewe hata kama umchukii mtoto wako, utadili nayo. Huyo ni wako. I remember this story. It's a sad story. I don't like most of the time, but it taught me something about kuzaa kabla sijazaa. Mama yangu, brother yangu wa pili kutoka kwa first second born, ni mchachari kidogo. Kwa hiyo alipoenda mjini akachukua gari la mtu, akaanza kuendesha Krismasi, amelewa. Bam, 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 bam. Akapinduka mara tatu, alafu na alikuwa mzima lakini alikuwa ameumia umia. Issue ya kuumia kwake ilikuwa so issue. Issue ya kulipa gari wakati hujawahi kununua gari. Hiyo kwangu ndio, that's another miracle. Yaani kwa kweli baada ya kuona mzima tukawaza shida nyingine hii hapa sasa. So we are like, I was complaining to my mother. Sema, yani bro anaendesha tu magari ya watu, anachukua magari ya watu, si anunue ya kwake. Eh? Tukaanza kumsema pale, tukawa tunachangia na mama pa pa pa. Unaelewa eh? Unarusha, anadaka, anarusha, unarusha, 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 unarusha. Tumemaliza, mama akani disappoint. Akani, anasemaje? Akani betray. Akaanza kulia. Sasa tulikuwa tunamsema vibaya brother. She literally started to cry, loud voice. Ooh, I'll never forget that experience. Anasema, ui, ui, ui. Unalia nini? Sasa jamani tunafanyeje? Yaani anaanza kukumbuka ile story nzima ya kuanguka na nini na nini na nini. Yaani angekufa ingekuwaje? So, lakini si unaona ni ujinga wake, lakini ni mwanangu, kashika na tumbo. Sema mama yangu. Natafuta mlango wa kutokea, kumbe ni mwanae jamani. Now like mama amenibetray ghafla. Ghafla ameanza kuwa compassion. Ameanza kufeel pity. Nikasema sitarudia tena kumsema mtoto wa mtu mbele ya baba yake. Mama ni mama. Imagine that. Imagine haka, yeah. Sasa naelewa kwa nini sasa nani alisema, nani huyu jamani? Isaya alisemaje? Mama anaweza asema mama hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyaye. Amnyonyeshaye. Angalia hiyo scenario. Hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye. Sio amnyonyeshaye. Unajua asemaje? Ijapokuwa mama anaweza kumsahau. Tumesema hawezi. Lakini wanadamu wanaweza kwenda crazy level. Ijapokuwa mama anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, lakini mimi sitakusahau wewe.
Yeah.
That's dangerous love. That's reckless love. He said mothers are so compassionate. Hawezi kusahau mtoto wake amnyonyeshaye. Like anasema mothers can go overboard, they can go to the level they can forget, but not me.
My Lord, my Lord.
That's why hata Isaya kwenye Agano la Kale anasema nimekupenda kwa pendo la milele.
Mm.
I'm not reading the Old Testament, New Testament, I'm reading the Old Testament. Nimekupenda kwa pendo la milele. Kuta zako ziko mbele zangu daima. Imagine sitakusahau. Imagine.
Oh,
Kwa Mungu hana capacity ya kulose wale aliowakomboa. Ngoja niwaulize, niseme something dangerous here. Maybe your heart will melt a bit to believe eternity of salvation. Ngoja nikwambie. Do you know kuokolewa kwetu kunaitwa kukombolewa, ukombozi? Apolutrosis, redemption. To redeem something, you have to give something. Okay, let me ask you, what did God give to, what did what, Kiingereza? What did, I may repeat past. What did God give to get you to himself? He gave the best, his only begotten son. Sawa? Kwa hiyo, the ransom, unajua the ransom, the quality of the ransom paid ni dangerous. It's actually our redemption took the life of God away. Si ndio, eh? See, Jesus is God. So literally, God did not send a God, did not send an angel. He himself come to die, to redeem, to redeem, to redeem, to redeem and to buy back. Okay. Ngoja niulize. Okay, so if the devil and the kingdom of darkness can take me out of God, they have to come with a sacrifice better than that of Jesus. Let me ask you the question. Shetani yule kichaa wa upande wa kusini atapata wapi damu yake ya kunguni kutununua kutoka kwa Mungu na kutulia kwenye ufalme wake? I'm telling you, there has to be a better sacrifice than that of Jesus so that you can come out of God. Sio kama unaelewa, eh? Inatakiwa iwepo dhabihu yenye nguvu kuliko ya Yesu ili tutoke nuruni turudi gizani, ili tutoke kwa Mungu turudi kwa shetani. Kwa sababu hii Mungu hakupiga porojo, he gave the ransom. He paid to get us. He did not say come to me. He paid something. Alafu akalipa price ambayo is unpayable. Umeelewa maana yake? Kwa if I teach about a believer can lose salvation, I'm actually saying there is a better sacrifice than that of Jesus. That's the best way to insult God. Kwa mhubiri anapofundisha series ya namna ya kupoteza wokovu, hiyo ndio namna nzuri ya kumtukana Mungu. Sio kama unaelewa, eh? Hiyo ndio namna unaweza ukasema Mungu wewe ni mjinga na bado ukawa kwenye ujinga wake kuna hekima. Lakini when I start to preach about a believer can lose salvation, I'm just saying the redemption through Jesus Christ, the sacrifice was ilikuwa issue ya kawaida sana. Mungu inabidi akajipange tena, apange kikosi, apange tena jeshi lake, wafikirie namna ya kutafuta dhabihu bora kuliko nini ya Yesu. And dhabihu ya Yesu is actually God himself. Hakuona ile namna ya kuwa sawa na Mungu, bali aliamua kuiacha enzi, akaamua kuincarnate. Incarnate maana yake I choose to be a man. It is not birth that. Incarnation is by choice. I know what I'm doing. I'm going to be a man. Ngoja nikwambie, the price that was paid to buy us from darkness is unpayable. A believer should never think of losing salvation. He should only think of pleasing his Father. Kwa hata matendo mema yetu sio kwa sababu tunaogopa kupoteza wokovu. Tunatenda mema kumfurahisha baba yetu aliyotukomboa. Ni family business. I'm in love with this family. I save people because God loves these people. Kwa nini I'm loving my wife? I don't do this, I don't do this. I'm not trying to serve God to gain heaven. I'm not. I'm not. Hata sasa hivi nikiacha kuhubiri sikosi mbingu. But I'm doing with pure motive. I'm not trying to bribe God with my ministry. Najua hata nikiacha mimi raia wa mbinguni tayari because I believed him.
Yes.
Lakini now angalia, I can work with very pure motive, love. Kwa nini? I'm not afraid of anything. Perfect love casts out fear. Because where there is fear, there is condemnation. Pendo la kweli, pendo kamili hutupilia nje hofu. Hakuna utumishi katika Mungu wenye hofu, ni kwa sababu watu wamevunja wokovu bandia. Wokovu wenye kitenzi kipotezeo. Imagine. How can I talk about a believer losing salvation? It's either you had never believed. Even scenario ya Noah itakuwa ikushtue.
Kwa sababu alivyoingia, sababu hiyo scenario ya Noah ina portray our redemption. Unakumbuka eh? Unajua Old Testament ni figurative eh? Aliyefunga mlango alipoingia ndani ilikuwa ni mwingine. Kwa utakukuruka kule ndani, you fall inside but you cannot fall outside. Litabiringika huko huko juu ya maji, lakini litabiringika ndani ya wapi? Safina. Alipouliza safina tufungulie, aliyefunga sio mimi. Kazi yangu ilikuwa ni kuambia jamani, ingieni. You cannot read this and like play around with God's sacrifice. Ndio maana inaitwa redemption, to redeem, kukomboa. Apolutrosis mean releasing by effected by payment of a ransom. Kwa quality ya redemption inategemea nini? Quality of a ransom. Let's check the quality. Twende hapa.
Pale pale.
Waebrania 10.
All right. Nataka nirudishe.
Kwa kweli, maana naweza nikaondoka. Hebrews 10. Ngoja tusome King James. Verse 1. Tuanze 1 kabisa. Kama sijataja. Tusome kwanza mpaka 4, alafu tuangalie namna tutakavyoenda hapa. Kwanza twende taratibu tu. For the law having a shadow of good things to come. You know the law? Sawa eh? What Moses gave them, si ndio eh? And not very image of the things. Maana yake naweza kusema hivi, the law is a shadow, is not a reality. So what is in the shadow? Sawa? Anasema can never with those sacrifice with the offered year by year continually make comers thereunto perfect. Comers there maana yake those who come into the temple. Haiwafanyi wakaribiao kuwa wakamilifu. Dhabihu ya nini? Wanyama. I want us to compare wanyama na Yesu. Siogope. Akasemaje? For then would they not have ceased to be offered. Kwa wangeacha kutoa, lakini hawakuacha kutoa kwa sababu zilikuwa hazisafishi. Kama hazisafishi inabidi utoe kila baada ya muda. Akasema because that the worshippers in the temple once purged they should have no more conscience of sin. Kwa maana kwenye dhabihu za wanyama kulikuwa na dhamiri ya nini? Dhambi. Si ndio? Conscience of sin. Eh? Eh? I'm sorry, because that the worshippers once purged should have no more conscience of sin. Yes, purged, yes. Kwa lugha rahisi anasema hivi, kama ingetosha ile dhabihu za wanyama, wasingekuwa na dhamiri ya dhambi tena. Wasingejiona yani wenye dhambi kesho. Sawa? Okay. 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 Anasemaje? But in those sacrifice there is a remembrance again made of sins every year. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Kwenye dhabihu za wanyama, Wayahudi wenyewe walikuwa wanatoa, wanajiona sio wenye dhambi mpaka mwaka mzima upite. Alafu baada ya mwaka wanakumbuka, ndugu zangu sisi ni wenye dhambi, leta dhabihu ya ng'ombe. Wanakusanya ng'ombe, kuhani anamkagua. Anakusanya kondoo. Kama una uwezo kabisa, nimesoma kwenye mambo ya Walawi nikawa nacheka. Kama huwezi kuchukua bull, huwezi kuchukua goat or sheep, huwezi kumchukua the hua, the dove, at least you go to the flour, unga. Lakini you must give something because you cannot clean yourself. You have to come with something clean to portray what God will do. But it's not the reality, it is the shadow of the real thing. Si ndio eh? Ndio maana ilikuwa anasema, for it is not possible that the blood of bulls and goat to take away sins. Naomba tusome wote verse 5. Twende mpaka 14. Who is going to read the King James? Read the New King James. Old inaona itawachanganya wengi. Inasemaje New King James?
Mpaka 14.
Yeah. Twende tano taratibu. Twende to discuss taratibu. Kwa anasema hivi, ngoja nikuchekeshe kitu. Wayahudi ambao walikuwa wanatoa mifugo, animals, walikuwa wanajiona wenye dhambi kila baada ya mwaka. Wakristo waliokombolewa kwa dhabihu ya Yesu Kristo, dhabihu ya milele, Wanajiona wenye dhambi kila baada ya malango ya saa. Baba, mimi ni mwenye dhambi, saa 6, saa 9 mimi ni mwenye dhambi, saa 12 mimi ni mwenye dhambi. Wanalala usiku wanasema mimi ni mwenye dhambi. Wanaamka asubuhi bila kutenda kitu chochote. Inawezekana ametenda ndotoni, hatujui. Anaamka asubuhi, mimi ni mwenye dhambi, na wanafikiri wananyenyekea. You are actually saying Wayahudi walikuwa wanatoa dhabihu yenye nguvu kuliko iliyotolewa msalabani. That's not praise. That's not worship. That is blasphemy. Unaidharau mauti yake. Consciousness of sin is found where? In the sacrifice of animals. Twende taratibu, eh? Usijichukie, unatubu leo jamani. Okay, nenda 5 inasemaje? Chukua mic. 5 inasemaje? New King James. Nani amefunga New King James? You have New King James? Yes, read for us. Inasemaje?
Therefore, when he came into the world,
Therefore, when he came into the world, okay, it was animal, but now a person came. Okay? That's a comparison. Eh? When he came into the world, what did he do?
he said, "Sacrifice and offering you did not desire,
He said, you did not desire. So anaambia God, you did not desire those.
but a body you have prepared for me.
A body you have prepared for me.
In burnt offerings and sacrifices,
Burnt offering and sacrifice, animals, eh?
yeah, for sin you had no pleasure.
You have no pleasure.
Then I said, Behold, I have come.
Behold, I have come.
In the volume of the book
In the volume of book, hapa ananukuu Zaburi ya 40. In the volume of book
it is written of me,
is written of me. Okay. Did we say the Old Testament is written about a person called Jesus? Okay. In the volume of which is written of me.
to do your will, O God.
So what is the will of God? Is it in the sacrifice of animal or in the death or in the giving of the body of Jesus?
The body of Jesus.
Umeelewa sasa, eh? That's why the animal giving ceased.
Previously saying, Sacrifice and offerings, burnt offerings, and offerings for sin you did not desire, nor had pleasure in them, which are offered according to the law.
Previous saying, You did not desire, No had pleasure in them. Baadaye tutajifunza why they were giving them. Sawa, eh? But there is no pleasure of God, there is no will of God in it. Si ndio, eh? Hello? God, it is not what God wanted.
Then he said, Behold, I have come to do your will,
Then he said, behold, I have come to do your will.
O God.
Oh God.
He takes away the first that
What is the first? Animal sacrifices. He take away the first,
he may establish the second.
that he may establish the second.
By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Angalia lugha. Once for all. So animal were given annually. Si ndio, eh? But Jesus was given once for all.
Once for
It means that one had remembrance of sin, this one takes sins away. Na bitu chote jidwali hapo. Comparison. Si ndio, eh? In this there is remembrance of sin, this no. This one covers sin annually, this one takes forever. This one given kila mwaka inatolewa mara moja na impact yake inakuwa eternal. Twende taratibu.
11. And every priest stands 11,
Mstari wa ngapi hapo? 11. Every priest stand, not the word stand.
ministering daily
Ministering daily. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanazingua kila siku.
and offering repeatedly the same sacrifices, which can never take away sins.
Repeatedly the same sacrifices. Kwa ni kucheza machaura, which can never take away sins.
But this man, after he had offered Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand.
But this man, who is the man there now jamani? Jesus. Tulia kwanza. Did I say mark the word stand?
Mm-hmm.
So because in the temple they were busy.
Okay. They were standing.
Because sin were not removed. So you have to stand. Priests have to stand. Because what they are doing does not have capacity to remove sin. Si ndio, eh? So you have to stand because every time they sin, they come. They sin, they come. They sin, they come. They come for annual and for daily sins.
Jesus.
So a priest has to stand. But there is one, this high priest called Jesus.
He sat down.
He did and he sat down. Maana mwanangu we, nimemaliza. Ndio maana inaitwa kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Hafi mara mbili wala hatolewi mara mbili. Ni either umeamini mara moja au hukuamini kabisa. Au either umetakaswa kwa damu ya Yesu au kwa dhabihu ya Yesu, au umetakaswa kwa kondoo na mbuzi na fahali na mafuta na efa mbili ya mafuta. Sijui kipimo gani inaitwa efa mbili ya mafuta. Pay attention to that. Anasemaje? He sat. So Jesus did one activity ambayo ilikuwa ni best ina cancel every other. Yani it is not like what the Levites did. That's the reason even Jesus did not come from the Levites, from the Levi, the tribe of Levi. Levites, you Levi, Levi, hiyo hiyo mojawapo. Hakuja kwenye kabila la Lawi. Alikuja kwenye kabila la Yuda ambao ukuhani haukuwahi kutajwa kwake, because he's coming to do something different. Hakukopi ukuhani wa Haruni, alitokea mlango mwingine kabisa. He appeared in a different direction. Alafu alipokuja hakukopi strategy yao ya daily ministration. Alipiga kazi moja, wakasema nimemaliza. Na Wakristo wanaimbaga bila kujua, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia. Jamani, wenye dhambi waje hapa mbele, wanakuja na deni limalizika. Ni kama wanavyo, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Wakimaliza, njoo na sadaka ya ukombozi. Bangi ni mbaya sana. Na unakuja na 10,000 eti kujikomboa. You just read Petro anasemaje? Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha, si kwa dhahabu, bali alafu mtu anakuja na 10,000 kumwambia Mungu nikomboe. Maana yake anamwambia basi tuache matusi. Unajua, ngoja nikwambie, actually sehemu ambayo Mungu anatukanwa sana ni kwenye makanisa. Actually wakina Diamond hawamtukani Mungu kama watumishi. What we tell people in churches, kwa sababu they don't even mention God. Wanafanya tu ujinga wao kule. When people we expect to be carriers of the truth preach sadaka ya ukombozi 10,000, 100,000, 1,000,000, can even billions. Kwani si kuna watu walikuwa na mahela mengi Yesu alipokuja? Na utaimba kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu na 10,000 bado nimebeba hapa. Tutataka kupasua kichwa chako kuangalia, is everything right there? Kwani pistons zinapiga vizuri kwenye engine ya kichwa chako? Halmashauri ya kichwa iko kazini au iko likizo? Ndio maana naambiaga Wakristo, ukienda kanisani usiache akili nyumbani. Injili haikatai matumizi ya akili. Ndio maana imeandikwa pale, unajifunza kusoma. However, for the law having the shadow, you are reading. Walioandika walikuwa hawajavuta bangi. They coordinated what they are writing. Wametumia nahau, wametumia lugha tamathali za semi. You don't leave your brain. Hapa mambo ya imani haihitaji kufikiri. Sasa unaaminije? Ina bypass akili ndio uamini. Ndio maana ukienda pale unasomewa mistari alafu anasema amen, I receive, I receive, I receive. You receiving what? Challenge us. Msije tu mnatuambia amen. Na ndio maana watumishi hawapendagi session kama hizi. Kwa sababu mtanyoosha mikono tutauliza maswali. Wako niuliza kama sijui, nasema sijui, nitakufa. Kwani mimi najua kila kitu? I say don't know. I search for that, I explain.
Tunaogopa maswali. Ndio maana hata vipindi vile kwenye makanisa ambayo yana vipindi vya Bible study na main service, I don't know why it's main because the word is not well taught, but it's main service. Matukio ni mengi. Anyway, kwenye hii service ya Bible study where the Bible is studied, pastors don't go. Wanakuja pale kwenye muda ambao watahubiri SMS, short message service. Kukuamsha amsha Jumapili uanze kazi vizuri. Jumatatu uanze kazi vizuri. Blue Monday with a pastors motivated you. Why don't we do Bible study on Sundays? Tuache. Kwa hiyo we think unaimba.
Ay, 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 ay.
Why niwachekeshe? Muda umeisha. I had some time mtu alikuwa anatumia mfano wa Isaac. Nimewapa mfano juzi wengine. Mfano wa Isaac kufundisha utoe sadaka inayouma. Ibrahim alichukua sadaka inayouma. Isaac. I said, pay attention with this revelation. Soma mpaka mwisho. Akasema yani kwa lazima na wewe Januari hiyo, wakati hata mishahara yetu haijaingia, tunaanza kuambia toe vitu vinavyouma. Basi lazima iume. Kodi hujalipa, watoto wanadai ada, kwa lazima iume. Toa sadaka inayouma. Januari ndo mahubiri kama yanafaa sana. Utoe first fruit. Wakati umetumia Disemba. Tunajua mafundisho ya kuwakamata. Toa sadaka imefanya nini? Kwa sababu practically itauma. Itauma. Sisi tunawachukua sadaka zenu Januari, tunapeleka watoto wenu shule, wa kwenu wanakoma. Sawa bwana? Welcome to the world of pastors, where we are led by new year, not the Spirit of God. God forbid. Now, giving is a good thing, si ndio? Manipulation is a bad thing. Tofautisha, eh? Yep. Okay. Imagine, sadaka inayouma na unasikiliza hapo. Biblia unaweza soma Biblia usome. Deep, deep, shallow. Angalia inavyoenda. Sasa toa sadaka inayouma, mtoe Isaka wako. Give your Isaac. Na unambeba Isaka. Kwa unaenda unakusanya pale, unakopa mpaka benki, unachukua pale, unapeleka sadaka yako inayouma. Matembea nayo pale. Mwisho, sipendagi semina za Januari. Mwisho wa semina lazima upeleke na bahasha, uambatishe na maombi yako. Sababu watu wengi hawatoi bila kitu. Maana najua Mungu mwenyewe na yenyewe ni nini? Ni kama askari. Unamhonga. Unajua askari barabarani unampa nani yako, unapilisha na nani, na nani, sasa nimekuachilia. The same we do to God. Okay, tuache hiyo. And then umesomewa pale, toa Isaka wako. Mwambie mtumishi endelea kusoma. Siku ya kutoa Isaka wako, sema weka kwenye madhabahu Isaka wako. Unapeleka unaweka pale kwenye madhabahu. Anasema haya nenda, mwache Isaka wako. Mwambie mtumishi soma mpaka mwisho. Kwa sababu malaika alisemaje? Si umeamua tutoe ufunuo kwa Isaka. Malaika alisemaje? Usimtoe mtoto wako, tazama kondoo. Kwa hiyo na mimi namwambia mtumishi samahani, narudi, mbona narudi na bahasha? Mbona narudi na bahasha? Anasema wewe. Sema katika mlima wa Bwana atapatikana. Yehova Yire. Mtumishi, angalia kwenye kichaka. Kuna nini? Kondoo. Isaka wangu namrudisha wapi? Kwa Mama Sara. Kwa narudi wapi? Nyumbani. Si umeamua kutumia Biblia kutafuta mafunuo? Tusome mpaka mwisho. I tell people, ukianza kuambia watu wajifunze kutoa zaka kwa kutumia Ibrahim, maana yake unawaambia wao wauaji. You don't read the whole story. So Ibrahim alienda, alipiga ambush, akatoa spoil of the war, na sisi tukapiga ambush. Yule mzee tunayetaka kumuiga kwenye zaka. Tunayetaka kumuiga kwenye zaka. Uwe makini, utakuwa muuaji. He did the ambush wakati anamwokoa Lutu. Alipiga watu akachukua mpunga. Akachukua nani? Okay, kwa hiyo na sisi tukaibe. Tuache na hiyo. Okay, yule mzee hakuwahi kutoa zaka ya mapato yake. Maisha yake yote. Na yule mzee hakutoa mara mbili. Na alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha. Don't just copy, read everything before you create a doctrine. Lakini sisi tunasomewa tu kamstari, tuna pi, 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 leteni zaka za kamini galani ili iwepo mahali pa kule. Wewe kwenye kanisa lenu mna gala gani? Anyway.
Sababu ghala ni mahali pa kuwekea nini? Nafaka. Anyway, read everything. Okay, tutagusa hata Yesu mbele. We're talking about salvation. So, hebu endelea pale ulikuwa umeishia mahali. Pay attention to everything. Na shida yetu ni kunyofoa mistari. Waandishi walikuwa makini wakati wanaandika, hawakuwa wamechanganyikiwa. Unajua the Bible kwanza ni literature material. The difference na literature zingine ni kwamba it has a special unique message. Lakini reading yake sio tofauti na kusoma novel. You pay attention to details. Si ndio eh? Nimewaambia hivi, tunachambuaga vitabu vyetu vya literature shuleni vizuri kuliko Biblia. Ni Biblia peke yake ambayo unaweza ukaanza kusoma Mwanzo 3:15. Atampiga kisigino. Umeanzia wapi na kisigino? Unaenda Kutoka, hujawahi kusoma Kutoka 1, 2, 3, 10, unaanza 14, 14, utanyamaza kimya, naye Bwana atawapigania. What are you talking? Moja inasemaje? Unaenda Kumbukumbu la Torati 28, usomi hata moja au 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Umerash. 28 unaanza 13. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia, utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Soma moja inasemaje? Ikiwa utaisikiza sauti ya ili ukome, ikiwa utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kushika yote nikuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakufuata na kupata. Soma kwanza kama unaweza kufanya. Lakini ukitaka kukaa chini ya hiyo covenant, soma chini yake anasemaje? Usipoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na anasemaje? Ndipo laana hizi zitakufuata na kupata kama unataka kukaa kwenye hiyo covenant. Anasemaje? Nimesoma moja nikasema God forbid, utaoa mke na mwingine atalala. Nikasema what is this? Sasa magonjwa haya ya Misri yatakutafuta na kukupata mpaka atakapokuondolewa juu ya uso wa nchi. Is he talking to me? Me? No. Moses said, I'm writing this to you because of your stiff-necked. Watu wenye shingo ngumu. Mwamini hana shingo ngumu, wala hana moyo mgumu kwa sababu ameamini neno la Mungu. Moses wrote two laws, the law of the spirit of life and the law of sin and death. Wakristo wanaenda wanang'amua kila kitu pale badala ya kufanya rightly dividing the word of God. Unaangukia kwenye sehemu yaliyoandikiwa waovu wakati wewe sio mwovu. Na Yesu anasemaje? Ni heri mtu asifanye nini? Asimuige nini? Mtu mwovu kwenye mahubiri ya mlimani. So he was dividing the word that Moses spoke. Musa ameandika jino kwa jino. Mimi nawaambia ni heri mtu asishane na mtu mwovu. Because Moses also wrote about what? Forgiveness. The same book he was writing for believers and unbelievers. Sasa unameza kila sehemu kama vile inakuhusu. Rightly divide. Sawa? Ndio maana kuna kitabu kimoja kilikuwa ndani ya Ark of Covenant, kingine kilikuwa nje. Na akamwambia, why did I give you that? Sasa tuache huko, tutajifunza kwenye Principles of Bible Interpretation.